Kufuatia ongezeko la ajali barabarani katika siku 3 zilizopita, wananchi wamebainisha visababishi vikuu kuwa ni barabara nyembamba, matumizi yasiyo sahihi ya miundombinu na ubora duni wa baadhi ya kandarasi za ujenzi wa barabara. Hali hii imezua wasiwasi na kuibua maswali kuhusu viwango vya usalama barabarani nchini.
Ajali zimekuwa mingi sana. Jambo la kwanza lenye linaleta ajali, barabara zingine ni nyembamba, gari haziwezi pitana, yafaa barabara ziongezwe upana. La pili, kuna watu wanachukua kandarasi, wanatumia pesa, wanafyonza, wanaweka barabara klasi ile the poorest. Kwa mfano, hii barabara ya Bungoma imejengwa haijaisha miaka 2, barabara ndo hii iko na mabonde. La tatu, sisi wenyewe wana magari, waendeshaji na wahudumu, sisi ndio tunaleta disadvantage. We unaenda kuendesha gari umetindi, unaenda kuendesha gari huna stakabadhi, unaendesha unroadworthy vehicle, unatakaje? La nne, corruption katika sekta ya polisi. Gari ndio hiyo mbaya, wahudumu hawako katika nidhamu, unaenda kuchukua hongo. Lazima uweke punishment ili iset a good example kwa other road users. La tano, tuko hapa na waendeshaji wa pikipiki na baiskeli. Wale watu hawana nidhamu. Wakati anapita anapigiwa honi, anaambia mwenye gari ruka upite juu. Wengine wametokea from nowhere, hawana driving license. Mtu kama huyo anaenda kusababisha ajali barabarani.
Kulingana na mambo ya ajali kuongezeka, watu wenye nafanya sisi tunafanya ajali ni watu wa NTSA, kwa sababu wanapokaa kwa barabara inabidi sisi magari zetu tukimbilie msituni, na unapokimbilia msituni unakimbia tena haraka haraka ili uende ufike mbele yao kabla hajaingia kwa mahali pengine. Sasa watu wangekuwa wakae mahali pamoja, ili sasa tukifanya kazi tufanye kazi vizuri, kwa sababu akishatoka wakae kwa barabara, inabidi sasa magari zetu tukimbilie msituni. Na hiyo ndio inafanya tunasababisha ajali. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, upande wa president Ruto anafanya kazi na kazi yake iko sawa. Tunataka ende tamu ngapi? Tamu mbili, kwa sababu anajenga mabarabara, anajenga affordable house, anasaidia vijana.
Wananchi wanaitaka serikali kuchukua hatua za dharura na za kudumu, ikiwemo kuimarisha usimamizi wa kandarasi za barabara, kupanua na kuboresha miundombinu, pamoja na kuhakikisha utekelezaji thabiti wa sheria za trafiki. Wanaamini kuwa utekelezaji wa hatua hizi utapunguza ajali na kulinda maisha ya watumiaji wa barabara.
Humu ndani ndani reserve, barabara hizo ni mbovu na ndio escape roads. Wakati tunafatwa kama sisi watu wa matatu tunafatwa mbio mbio na maskari, hizo ndio njia huwa tunapenyea. Hizo barabara ni mbovu na mabonde. Sasa serikali iweze tengeneza barabara mpaka za mashinani.
Kwa barabara nataka watu wa NTSA wakae kwa ofisi, wasikuje kwa barabara kusumbua sisi watu wa magari. Yeah. Na sisi tutafanya kazi yetu vizuri, tutaendesha gari polepole tukijua tunatunza abiria, lakini wakiwa kwa barabara inapita sasa, sisi napiga mashimo ndio kufanya ajali.
Ndakana wazingatie kuweka kwa magari ni speed governor, waache mambo ingine mingi mara whatever nini na nini, hiyo haina umuhimu yoyote. Kitu ya muhimu kwa gari ni kuweka signs kwa barabara na speed ya gari. Gari ikiwa na speed governor, hata kitu kitokea kikafula utaweza kudhibiti hiyo speed. Lakini gari iko kwa speed ya juu, hakuna vile unaweza kusaidia.
Kudhibiti ajali kunahitaji kufuata sheria za barabarani kwa umakini, kuboresha barabara na kuhakikisha kila mtu anawajibika anapotumia barabara. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.